Yenye mafundisho. Kumbuka tunakuwa na ibada za Morning Glory zenye maombi mfululizo, lakini tunakuwa na ibada hizi zinazotuhusisha katika mafundisho. Na kumbuka kwamba kitu kinachotuongoza au jambo linalotuongoza kwenye Morning Glory yetu hii linazungumzia swala zima la Roho Mtakatifu. Somo letu kubwa ambalo tunajifunza ni somo la Roho Mtakatifu. Hilo ndilo somo ambalo au ndio dhima ya Morning Glory katika kipindi hiki tunachokiendea. Kumbuka tu tumekuwa na dhima mbalimbali za Morning Glory kutokana na wakati. Tulikuwa na Morning Glory yenye sura ya kuzitazama ahadi za Mungu, tukawa na Morning Glory yenye sura ya kutazama habari ya uamsho. Tumekuwa na Morning Glory zenye sura mbalimbali, na Mungu ametupa nafasi siku ya leo tena tuendelee na somo letu la Roho Mtakatifu. Hilo ndilo somo ambalo linalotuongoza katika kipindi hiki. Na nikukumbushe tu mambo machache kabla sijaweza kuendelea katika siku hii ya leo, kile ambacho Mungu anataka kusema nasi katika siku hii ya leo. Kumbuka tunajifunza habari za Roho Mtakatifu, na kumbuka tunajiuliza, tunajibu swali, Roho Mtakatifu ni nani? Amina wapendwa. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Na ile sehemu ya kwanza tunauona ule uungu wa Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunayemzungumza, tunazungumza habari ya Mungu. Napenda sana nirejee hapo sana, maana ukiona andiko lote limeandikwa Mungu, ndani ya hiyo Mungu yuko Roho Mtakatifu. Amina. Sio kila mahali tutasoma andiko linalotaja Roho Mtakatifu. Ukiona andiko lote linasema Mungu, maana yake ndani ya Mungu yuko Roho Mtakatifu, ndani ya neno hilo Mungu yuko Mungu Baba, ndani ya neno hilo Mungu yuko Mungu Mwana, ndani ya neno hilo Mungu yuko Roho Mtakatifu. Lakini sasa pia tunaangalia sasa Roho Mtakatifu katika mahusiano na waamini. Katika mahusiano yetu sisi na Roho Mtakatifu ni nani? Amina. Huyu ni nani? Tuna andiko ambalo linatuongoza katika mafundisho haya ni kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14 na ule mstari wa 16. Yohana sura ile ya 14 na ule mstari wa 16 ndio unatuongoza Roho Mtakatifu ni nani katika mahusiano na waamini. Ukisoma andiko linasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Nitamuomba Baba ili naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo anayaongea akiitaja nafsi ya tatu. Kumbuka huyo anaongea ndio nafsi ya pili. Amina. Sasa nafsi ya pili inatambulisha nafsi ya tatu. Niliwaambia kwamba siku zote hizi nafsi zimekuwa zikijitambulisha. Ukimwangalia Mungu pia na yeye Mungu Baba aliitambulisha nafsi ya pili ambayo ni Roho Mtakatifu. Amina pendwa. Pale mahali ambapo Yohana alipokuwa anabatizwa, alafu akasema msikieni, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo tunaona pale alikuwa akiitambulisha nafsi ya pili kwa maana Yesu Kristo. Na tunaona pia na Yesu Kristo anatenda tendo lile lile ambao nafsi ya kwanza ilifanya, tendo lile lile la kutambulisha nafsi ya tatu. Ama hapo taja, nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi. Huyu Baba ndiyo Mungu Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Hapa alikuwa anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Sasa tafsiri hii tumekuwa tukiichambua, hili ndilo andiko ambalo ni hili peke yake. Tuna karibu wiki 4, karibu mwezi mzima tunachambua tu kulitazama hili andiko moja peke yake. Na ukisoma Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Kiingereza yenyewe inasema maneno haya. Inasema, and I ask the Father and he will give you another comforter.
Sasa tumekuwa tukiliangalia neno hili another comforter kwenye Biblia inaitwa Amplified Bible, ambaye imechambua neno comforter. Amina wapendwa. Kwenye Amplified Bible inataja comforter katika mazingira sita tofauti, na ukiangalia yanatupa maana kubwa sana ya kumwelewa Roho Mtakatifu na utendaji wake katika maisha ya mwamini. Tendo la kwanza tunaona anaposema comforter, another comforter maana yake ni counselor. Unaposoma Amplified Bible inasema kitu cha kwanza, tafsiri ya comforter ni counselor. Maana yake Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini yeye ni mshauri. Anakuja kwetu kama nani? Kama mshauri mwenye utoshelevu wote. Huwa anasema Roho Mtakatifu ana utoshelevu wote katika ushauri. Anaweza kukushauri mambo yote, yawe ya ndoa, yawe ya biashara, chochote kile unachotaka kukiamua, hebu muulize Roho Mtakatifu, ni shauri Roho Mtakatifu, naye atakushauri. Na matatizo mengi ambayo waamini huwa tunayapitia ni pale tunapoacha ule ushauri wa Roho Mtakatifu, tunachukua ushauri mwingine. Lakini tafsiri ya pili ya comforter ni helper. Helper maana yake ni msaidizi. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi. Ndio msaidizi, ndio tunaliona kwenye Kiswahili likitokea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaidizi anayetuwezesha kufika hatua ambayo hatuwezi kufika. Tatu, intercessor, maana yake ni mwombezi, tena anayetuombea kuliko yoyote. Anatuombea, Biblia inasema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sawa sawa. Kwa hiyo yeye ndio mwombezi wetu. Namba 4 tumesema yeye ni advocate, yeye ni wakili. Roho Mtakatifu yeye ni wakili. Maana yake yeye ndio anayesema badala yetu. Unapopita kwenye mazingira mbalimbali, Roho Mtakatifu huinuka akaongea kwa niaba yetu. Namba 5 ni strengthen, maana yake muimarishaji, strengthener. Maana yake yeye ni muimarishaji. Strengthening, kuimarisha, anatuimarisha, anatuimarisha. Sasa leo nataka twende kwenye tafsiri ile ya sita na ya mwisho ambayo tunaipata pale, na leo nataka nini tukaanze kwenye kuiangalia hii tafsiri ya sita. Tafsiri ya sita inasema stand by. Unaposoma kwenye Biblia ile ya Amplified Bible inasema neno stand by. Sasa stand by unapolitafsiri unapata kwa ukaribu kabisa, unapata yeye inapata neno utayari. Utayari. Sasa leo nataka tushirikiane kuangalia tu kitu kimoja hapa kwenye standby. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu yeye ni stand, yuko pale kama standby. Sasa nataka tuangalie tafsiri ya neno utayari au tafsiri ya neno standby. Tuliangalie, na kesho tutakwenda kuangalia kitu kingine kinachohusiana na hapa hapa kwenye standby. Kwamba tunaona unaposoma kwenye Biblia inataja kwamba yeye Roho Mtakatifu yuko pale kama standby. Kama standby maana yake kuwa tayari. Sasa neno standby linabebwa na maneno matatu ya Kiingereza. Linabebwa na maneno matatu ya Kiingereza unaposema standby. Neno la kwanza unaposema standby, maana yake kuna neno la Kiingereza linasema readiness. Kwenye neno la Kiingereza inasema readiness. Sasa neno readiness maana yake yeye inasema aliye tayari kutumiwa wakati wote kwa matatizo au katika dharura zote. Kwa hiyo tunaposema standby, maana yake huyu Roho Mtakatifu yeye yuko tayari kutumiwa wakati wote wa matatizo au katika dharura yote. Ukisema kitu standby kiko pale tayari. Amina pendwa. Standby maana kitu ambacho kiko tayari kutumiwa wakati wote, kiko tayari, ndio maana kinaitwa standby. Yuko pale kama standby, yuko tayari kutumiwa wakati wowote, yuko tayari, readiness, yuko tayari, aliye tayari kutumiwa wakati wote wa matatizo au katika dharura. Nataka nikwambie, unapopita Siku zote za maisha yetu nyumbani mwa Bwana. Kwa tunaona Isaya anasema Bwana yu tayari, yu tayari kunipa wokovu, yu tayari kunipa wokovu. Maana yake Bwana kama yupo hapa, Bwana inawakilisha neno Mungu. Amina pendwa. Ukiona Bwana yoyote inaanza na herufi kubwa, maana yake huyo ni Mungu. Ukiona kwenye Biblia yako neno inaanza na herufi ndogo, maana huyo ni Bwana wa kawaida. Sawa sawa. Sasa Bwana anayezungumziwa hapa ni Mungu. Na Mungu ukisikia, nimekwambia, ukisikia tu neno Mungu maana yake ndani yake ziko nafsi tatu. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa Biblia inasema Bwana kumbe yu tayari. Mungu mwenyewe kama Mungu yuko tayari. Yuko tayari kutupa wokovu. Yuko tayari kutuokoa. Yuko tayari kututoa katika mikono isiyo mikono ya adui zetu. Ndio maana mwandishi wa Zaburi ya 119 anaandika, anaomba Zaburi ya 119 ule mstari wa 73. Unaona, anaomba maombi yake, anasema mkono wako na uwe tayari kunisaidia. Amina pendwa. Mkono wako na uwe tayari kunisaidia, maana nimeyachagua mausia yako. Kwa mwandishi wa Zaburi anataja habari ya utayari wa mkono wa Bwana kukusaidia, kukutoa katika mazingira fulani. Unapita katika mazingira magumu, oh, tazama ujue kwamba uko mkono wa Bwana ulio tayari kwa ajili yako. Unapita katika shida, tambua kwamba uko mkono wa Bwana ulio tayari kukuokoa katika shida unayopita. Unapita katika mazingira yote, tambua kwamba uko mkono wa Bwana ulio tayari kushughulika na tatizo lako. Kushughulika na tatizo yako. Huo ndio utayari, kwa maana ya kwanza readiness. Yaani yuko tayari, sawa sawa. Huyo Roho Mtakatifu yuko tayari kama standby, yuko pale tayari. Amina pendwa. Yuko tayari kushughulika na matatizo yako. Tafsiri ya pili ya neno standby, kuna neno la Kiingereza linasema assistance. Tafsiri ya pili neno linasema assistance. Sasa neno assistance maana yake ni kuwa tayari kutoa msaada wakati wowote unapohitajika. Assistance maana yake ni kuwa tayari kutoa msaada wakati wowote unapohitajika. Maana yake Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu anapotaja pale kwenye nafasi ya standby, yeye yuko tayari kutoa msaada ule wakati wowote unapohitajika. Amina wapendwa. Yaani tambua tu kwamba yuko tayari kutoa msaada wowote. Unaposoma mwandishi wa Zaburi sura ile ya 46, Zaburi sura ile ya 46 anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nini? Na nguvu. Kwa hiyo unapopita katika shida yote, tambua yuko Mungu kwako wewe aliye kimbilio na nguvu, na Mungu huyo ni Roho Mtakatifu. Haleluya pendwa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Inasema msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Pale chini anasema kwa hiyo hatutaogopa, ule mstari wa pili, ijapobadilika nchi, yajapotetemeka milima, nataka kwa yote haya hatutaogopa, kwa sababu Mungu ni msaada wetu. Ukishatambua ya kwamba Roho Mtakatifu ni msaada wako, tayari umeshatatua matatizo yako kwa asilimia 99.9. Halo? Unachotakiwa wewe ni kutambua. Unajua shida kubwa, si nikikupa mfano huu unaweza ukaelewa. Unakuta wakati mwingine una silaha unayo pale, alafu linatokea tatizo, alafu unasahau kwamba una nini, una silaha, alafu unapigwa wakati una silaha. Wakati umepata kipigo ndio unakumbuka, mbona nilikuwa na silaha hapa ya kujibu mashambulizi. Ndicho kinachotokea kwa waamini. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni silaha yetu. Unaye Roho Mtakatifu ambaye ni silaha yako ya kukutoa katika hali ulionayo, ya kukusaidia utoke katika shida ulionayo, ya kusaidia utoke katika mazingira Lakini tunajikuta unasahau ya kwamba unayo silaha ambayo ni Roho Mtakatifu. Oh, ninakukumbusha kama muamini, kumbuka unayo silaha ambayo ni Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya! Mpigie Yesu makofi na vigelegele, mshangilie pale, kwa sababu tunayo silaha. Ndio maana Yesu anatutambulisha habari za Roho Mtakatifu, ili kwamba muamini utambue ya kwamba unayo silaha, tena silaha yenye nguvu. Ukitumia Roho Mtakatifu ni silaha yenye nguvu. Ndiyo maana mwandishi wa Zaburi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Lakini pia ukasoma andiko lingine kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 26 kuanzia mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 22, unaona ule ushuhuda wa Mtume Paulo. Ushuhuda wa Mtume Paulo akizungumzia juu ya habari ya msaada. Anasema kwa sababu ya hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu wakijaribu kuniua. Anasema kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo, nikiwa wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno hila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Unaona, Paulo anataja habari ya msaada. Paulo ni kwamba wakati huo Wayahudi wakipanga habari ya kumuua, anasema ukatokea msaada. Haleluya pendwa. Ule msaada ndio ukamfanya awe vile alivyo. Anasema hivi ndivyo alivyo, kwa msaada ule nilioupata ndivyo ambavyo mnaniona nimesimama leo. Tunasimama hivi kwa msaada wa Bwana. Tuko hivi kwa msaada wa Bwana. Tunafanikiwa kwa msaada wa Bwana. Ndoa yako inafanikiwa kwa msaada wa Bwana. Kazi yako inafanikiwa kwa msaada wa Bwana. Biashara yako inafanikiwa kwa msaada wa Bwana. Ukimwacha Bwana pembeni, hakuna msaada mwingine. Yuko pale standby kama assistance. Tafsiri ya tatu, kumbuka leo nimekuambia nakupa tu tafsiri hizo. Kesho sasa ndio nakwenda kujenga somo lenyewe. Standby. Sasa neno standby, kuna neno standby lenyewe. Sasa standby yenyewe ukilichunguza pia kuna kitu nakipata pale. Ukichukua neno standby lina maana nyingine hapa. Nimesema standby ni kitu kilicho tayari kutumika lakini hakitumiki hadi pale kitakapohitajika. Kwa neno standby maana yake kile kitu kiko tayari kutumika lakini hakitumiki mpaka pale pale kitakapohitajika. Ina maana Roho Mtakatifu yuko tayari kutumiwa na wewe, yuko tayari, yuko available, yupo. Haleluya pendwa. Yaani yeye yupo, lakini hafanyi chochote mpaka pale wewe utakapomhitaji. Mpaka pale wewe utakapomhitaji. Huwa napenda kutolea mfano sana napozungumzia neno hili. Kule kwenye magari, watu wanaomiliki magari wanajua. Huku huwa kuna tairi inaitwa tairi spare. Yaani liko pale, ni standby tire. Ni tire spare, wengine tunaitwa spare tire. Lile tairi liko pale nyuma na huwa halitumiki. Tuko sasa. Unaona gari unaweza ukaenda hata mwezi, mwaka. Mfano mimi sikumbuki hata mara ya mwisho nilitumia lini. Ukija kwenye gari yangu unaona limening'inia pale nyuma. Sasa lile liko pale standby. Tuko sawa sawa. Umuhimu wa lile tairi unakuja kuonekana mahali gani? Uko katikati ya mbuga, uko wapi? Tairi imepata pancha, ndio anakumbuka kuna tairi. Na kuna watu wengine hata kufuatilia kwamba lina upepo au halina upepo huwa wanajisahau. Unakuta sasa wakati tena unalihitaji, unakwenda kuangalia, kumbe lilishaisha upepo siku nyingi, halina upepo tena wala halifai tena. Lakini Roho Mtakatifu hayuko namna hiyo. Yeye yuko standby, yuko tayari na nguvu zote na uwezo wote, yuko tayari kutumika pale atakapohitajika. Ukimhitaji Roho Mtakatifu anafanya, usipomhitaji anaacha. Halo? Na hilo ndio tatizo kubwa la kanisa la sasa. Tunaona kama madhihirisho ya nguvu ya Roho Mtakatifu kama hayaonekani. Hapana, sio kwa sababu hajataka kufanya, wala sio kwa sababu hana nguvu ya kufanya, ni kwa sababu Ndio maana Paulo anawaandikia Wathesalonike. Ukisoma sura ile ya 5 ule mstari wa 19, Biblia ni mstari mfupi sana, unasema wala msimzimishe nani? Roho Mtakatifu. Wala msimzimishe Roho Mtakatifu. Kwamba kumbe unaweza ukamzimisha mwenyewe. Ukimwambia kaa kimya, atakaa kimya. Halo? Ukisema zungumza, atazungumza. Nisaidie, atakusaidia. Yuko pale standby, lakini hakulazimishi wewe ufanye. Na kanisa la sasa, hiyo ndio tatizo letu kubwa. Hatujatambua ya kwamba yuko Roho Mtakatifu akiwa standby, yuko tayari kufanya chochote. Pale tunaposema Roho Mtakatifu ingilia kati, upo katikati ya vita, anakusubiri useme Roho Mtakatifu ingilia kati. Upo katikati ya dhiki, anakusubiri wewe useme Roho Mtakatifu ingilia kati. Utakaposema ingilia kati, utaona nguvu ya Roho Mtakatifu, utaona uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu kanisa la sasa hatumruhusu Roho Mtakatifu kuingilia kati katika maisha yetu, hatumruhusu Roho Mtakatifu kuingilia kati katika ndoa zetu, kuingilia kati katika biashara zetu, kuingilia kati katika masomo yetu, kuingilia kati katika dhiki zetu, kuingilia kati katika maisha yetu. Tunaona kama Roho Mtakatifu hayupo na kanisa linapita kwenye ukame wa kiroho, ni kwa sababu tu kanisa lijatambua kwamba Roho Mtakatifu yuko kama standby. Yuko pale kama standby, anasubiri wewe umuhitaji. Ukimhitaji atakusaidia, usipomhitaji utakufa na shida yako, utapotea, utaangamia wakati amekaa pembeni. Silaha ya Roho Mtakatifu unayo. Karibu Sound of Hope. Kesho tutakwenda kuangalia sifa za Roho Mtakatifu katika utayari. Tunaposema Roho Mtakatifu ni tayari, tutaziona zile sifa zake, sifa za Roho Mtakatifu katika utayari. Hebu omba habari za Roho Mtakatifu. Tunapokwenda sasa kwenye sifa, simama pale ulipo. Tunapokwenda habari za Roho Mtakatifu, tumejifunza hapa, usipoomba Roho Mtakatifu, wapendwa, haji. Halo? Usipokuwa na kiu ya kumpata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu haji. Sababu yuko pale kama standby, anasubiri wewe useme sawa sawa, anasubiri wewe umwite, anasubiri mwambie Roho Mtakatifu na kuhitaji, anasubiri kuhitajika. Yeye haingilii mipango ya watu, anasubiri, yuko pale kama standby, yuko pale kama standby, anasubiri tu, yuko pale kama assistance kukupa msaada, lakini anasubiri wewe useme. Yuko pale, amina wapendwa, yuko pale kama yuko tayari kwa kila kitu, lakini anasubiri wewe uchukue nafasi useme, karibu Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, fanya kitu katikati ya maisha yangu, na Roho Mtakatifu anafanya. Hebu mpendwa, ingia kwenye maombi haya siku ya leo, mwambie tu, nakuomba Roho Mtakatifu, nakuhitaji Roho Mtakatifu, ingilia kati katikati ya maisha yangu. Utaona kile kitakachotokea katika maisha yako, hautakuwa mtu wa kawaida. Wewe omba hilo tu, mwambie najisikia na kiu, nina njaa na kiu ya wewe, ingia ndani katika maisha yangu, nijaze, niongoze, nisaidie. Sasa kama msaidizi wangu, nisaidie, nifikishe, niwezeshe. Amina pendwa, kama mwombezi wangu nisaidie. Utakaposema utamuona Mungu, hautakuwa mtu wa kawaida utakapojazwa Roho Mtakatifu. Lakini hitaji, muhitaji, usipomhitaji atabakia kama stand by. Asante, Mungu akubariki.